Wapendwa katika Kristo, na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Tuambie wanakwaya amina. Tangu mkutano uanze siku ya leo nimeona wanakwaya uwanjani. Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuwepo. Msikate tamaa, mzidi kuwepo. Tuombe. Baba, saa imefika uweze kuzungumza nasi kupitia mimi. Tuomba basi mapenzi yako yatimizwe, tunaomba katika Kristo na atakuamini. Amen. Wapendwa, nipende jioni hii kuwakaribisha katika somo letu ambalo litakuwa na mada inayosema kwamba kumtumikia Mungu huku umevaa sare ya shetani. Kumtumikia Mungu huku umevaa sare ya shetani. Dunia ilipofikia leo, watu tunajiita kwamba sisi ni Wakristo, lakini ndani ya mavazi tuliyovaa ni mavazi ya shetani. Nishukuru ndugu kwa sababu yuko hapa. Wakati mnaenda kule Somali, ukikutana mtu amevaa nguo ya Al-Shabaab, utafanya namna gani? Utamuua. Kwa hiyo mtu yule ambaye mnatembea naye lazima aweze kuvaa sare ambayo inafanana na sare yako ili muweze kujuana. Lakini leo hii tupo ndani ya kanisa, lakini ndani ya hiyo kanisa tunajiita kwamba sisi ni Wakristo. Sare tuliyoivaa si ya Kristo, badala yake ni sare ya shetani. Mwangalie jirani yako, amevaa sare gani? Wapendwa, sikiliza, ukweli utazidi kuwepo na ukweli utazidi kuwepo hata kipindi Yesu Kristo atakapokuwa anarejea. Na huo ukweli ili uweze kuwepo, lazima mimi na wewe tukukubali kuvaa sare ambayo ni sare ya Kikristo. Tuvae sare ambayo itakutambulisha kwamba wewe ni mwana wa Kristo, si mwana wa shetani. Msomaji, kitabu cha Mathayo 28 aya 18 hadi aya 20. Wapendwa,
18.
tunaishi katika nyakati ambazo tunapigana vita vya kiroho ili hali tumevaa nguo za roho ya Ibilisi. Ndiyo maana mambo yanafanyika ya ajabu ajabu. Ati kila siku wageni wakija hapa lazima watu waweze kufungulia ng'ombe zao zipige kelele kuanzia mwendo wa saa 9 asubuhi. Nani aliyewaroga? Na ili hali mko kanisani mnafanya kazi, yale ambayo inatendeka ndani ya uso wa ulimwengu yamo ndani ya kanisa la Mungu, na watu wanaofanya hayo mambo ni Wakristo. Siku zenu zimehesabika. Inasema namna gani?
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akazungumza nao.
akawaambia,
Yesu anazungumza nasi jioni hii ya leo.
nimepewa mamlaka yote mbinguni.
Moja, Yesu amepewa mamlaka. All power is given unto Jesus Christ. Sikiliza wapendwa, asante msomaji. Sikiliza. Tunazungumza hapa kwa sababu aliye na nguvu si wewe uliye na bundi, si wewe unayefanya mambo ya kichawi ndani ya kanisa. Aliye na nguvu ni Yesu Kristo. Sijui kama mnanipata. Watu wa Mathare bado hamjanipata. Sikiliza, rudia fungu.
Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu yuko hapa pamoja nasi na anazungumza na sisi. Anatuambia hivi, hey,
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amepewa mamlaka yote juu ya mbingu na hapa duniani. Sikiliza wapendwa, mamlaka yote aliyo nayo mwiti. Sikiliza, aliye na mamlaka ni Yesu Kristo. Wacha kushindwa ukistua watu katika kanisa hili la Mathare. Wacha kushindwa ukisumbua jamii ya wana Mathare. Aliye na uwezo ni Mungu. Aliye na uwezo ni Kristo, na si mbali na sasa atakufunua. Si mbali na sasa wapendwa, atakufunua. Hatukatae kusema amina. Ukweli ni kwamba siku zako zimehesabika. Yesu Kristo anajifunua hivi karibuni. Huwezi vaa sare ya shetani na ilihali unasema kwamba wewe ni Mkristo. Hamna, utafunuliwa.
Inaendelea kusema namna gani?
Basi enendeni
Sikiliza wapendwa, jukumu tulilopewa baada ya kupokea hizo nguvu ni sisi tuenende.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Sikiliza, mataifa yasitufanye kuwa wanafunzi wa mataifa, badala yake tuweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Subiria kidogo. Tuwafanye mataifa waweze kuwa wanafunzi, lakini tusikubali mataifa kutufanya tuweze kuwa mataifa wa ulimwengu. Yaani wewe uko ndani ya kanisa unapambana uweze kuangusha kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya mikutano na watu wengine ili kazi ya Mungu isisonge. Sikiliza, hata usipoifanya hiyo kazi, endelea kuwa mtu wa mataifa. Wale ambao watakubali kufanya walimwengu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, hao ndio Yesu anawataka ndani ya kanisa lake. Mungu, hatuwezi fanya kazi ya Mungu ili hali tumevikwa mavazi ya Ibilisi. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni mtendakazi wa kanisa, lakini kazi yako unavyoifanya unaifanya kiulegevu. Tafsiri yake ni nini? Haujavaa sare ya Kristo, umevaa sare ya Ibilisi. Muulize jirani yako, hivi ni wewe? Sikiliza wapendwa, tunapoelekea Kristo anahitaji watakaovaa sare yake, wasimame wakitetea kweli yake. Na hao watu si wengine, ni mimi na wewe. Kitabu kinaendelea kusema namna gani, msomaji?
mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Tukiwabatiza. Sikiliza wapendwa, Biblia hii tunapoisoma, naomba leo nataka niweze kuchukua wakati wangu tuweze kufafanua ile fungu. Sikiliza, sikiliza watu wa Mathare, naomba mnipate vizuri na jinsi Biblia inavyosema. Tukiwabatiza, sio sisi tubatizwe na walimwengu. Sikiliza, tunaishi katika kizazi ambacho tunafaa sasa kuacha mambo ya mila ya wanadamu, badala yake tuweze kusimika mila ambayo ni mila ya Yesu Kristo. Yaani wewe kijana unayepanga kuchumbiwa, wewe kijana unayepanga kuchumbiwa, uchumbiwe katika Kristo, ufanye ndoa katika Kristo, si ndoa ya walimwengu. Je, kama mnanipata? Iwapo tutafanya ndoa iliyobatizwa kwa jina la Kristo, hiyo ndoa haitakuwa na migogoro. Haleluya! Maana nimesikia watu wengi wakisema kwamba mama alaumiwa. Hapana. Sikiliza, familia inaingia matatani pale ambapo tunakubali kubatizwa na walimwengu badala ya kukubali kubatizwa na Yesu Kristo. Familia yoyote iliyo na migogoro, tafsiri yake ni nini? Tumekubali kubatizwa na walimwengu, lakini si Kristo. Lakini napendekeza kwamba sio nyinyi mlio hapa, ni wale ambao hawajaja. Lakini nyinyi mnaonisikiliza na ambao mnatusikiliza tangu tulipoanza, napendekeza kwamba tukubali ndoa zetu zibatizwe na Yesu Kristo.
Amen.
Zikibatizwa na Yesu Kristo, hakutakuwa na migogoro. Badala yake Kristo ataweka kiti chake ndani ya nyumba, ndani ya watoto. Kristo ataweza kusimikwa ndani ya watoto. Kristo atasimikwa ndani ya kina mama zetu. Kristo atasimikwa ndani ya kina binti zetu. Iwapo tutakubali tusibatizwe na walimwengu, badala yake tubatizwe na Yesu Kristo. Somaji, fungu linaendelea kusema namna gani?
Na Mwana
Aha.
na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Aha. Sikiliza wapendwa, tuweze kufanya jambo lingine la tano, tukiwafundisha. Tusikubali walimwengu kutufundisha. Tusikubali walimwengu kutufundisha jinsi utakavyokaa. Tusikubali kufundishwa na walimwengu jinsi utakavyovaa. Tusikubali kufundishwa na walimwengu jinsi utakavyokula chakula. Badala yake sisi ndio tuwe kipaumbele cha kufundisha walimwengu. Sikiliza wapendwa, kinachotusumbua katika familia zetu leo hii, Kinachotusumbua sehemu kubwa sana ni kwa sababu tunajiita kwamba sisi ni wanafamilia wa Yesu Kristo, lakini tumekubali kufundishwa na walimwengu. Ambia jirani yako, usikubali kufundishwa na walimwengu. Badala yake fundisha walimwengu waje kwa Yesu Kristo. Sikiliza wapendwa, it is just simple as that. Tusikubali kuvaa sare za shetani ili hali tunajiita ni Wakristo.
Niwe radhi niseme hivi. Leo hii kanisa la Mathare tunajiita kwamba sisi ni Wakristo, tunasafiri kwenda mbinguni, ili hali kuna watu ambao wanavaa sare za shetani wanasumbua kanisa. Leo hii tumesimika miungu ya kichawi ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu, ili hali tunasema kwamba tunaenda mbinguni, na hao watu wamekaa ndani ya kanisa. Inahuzunisha sana. Ati mmeweka imani kwamba kila mgeni anapokuja ikalazimu mwitigukure. Nani aliyewaroga? Yani tumesimika hiyo imani ndani ya vichwa vyetu. Wana Mathare, saa imefika tuwavue watu sare za shetani, tuwavishe sare za Yesu Kristo. Yesu anakuja hivi karibuni. Sikiliza wapendwa, tuache kufanya mzaa na mambo ya wokovu. Tuache kufanya mzaa. Tuache kufanya mzaa.
Hayo ni ya kwetu. Sikiliza wapendwa, tuache kufanya mzaa ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Iwapo unajua una hiyo tabia, wacha nikwambie, saa imefika uvue sare za shetani, uvikwe sare za mbinguni. Na ikiwapo hautakubali kuvikwa hizo sare, siku zako zimehesabika. Siku zako zimehesabika. Tisha wale unatisha, fanya yale unafanya, lakini wewe pamoja na huyo bundi wako, siku zako zimehesabika. Siku zako zimehesabika. Na iwapo uko hapo unanisikiliza, nakwambia siku zako zimehesabika. Vua sare ya Ibilisi, amua umfanyie kazi Yesu ama umfanyie Ibilisi kazi. Uchaguzi ni wako. Lakini kadi tamati ya mambo unayoyafanya yamefika. Huwezi tumia viumbe ambavyo Mungu aliviumba kusumbua watu usiku. Mungu ameviumba hivyo viumbe kwa kazi yake, si vitumike kwa ajili ya kushtua watu. Haki ya nani nakuapia, siku zako zimehesabika. Nisipokuzika, unizike wa kwanza. Mtaniita kuja kumzika, ama niwaite aje kunizika mimi. Kwa yule Mungu naye muomba, siku zako zimehesabika. Hatuwezi kubali kufanya kazi ya Mungu tunajiita kwamba sisi ni Wakristo wakati tumevaa sare ambazo si za Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani.
Haiwezekani.
Somaji, maliza fungu.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Na tazama, Kinachonitia moyo ni kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Hatutusumbue, hatutukoseshe usingizi, hatufanye nini, wala ambao tumevaa sare ya Kristo, Yesu yuko pamoja nasi. Haleluya. Wewe endelea kuvaa sare ya kishetani. Wacha nikwambie, kinachonitia moyo ni kwamba Yesu yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Na nakutangazia tumaini hili. Ukiacha hiyo tabia leo, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Hata wakati utakapokuwa unalala, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Atakapokuwa anarejea mara ya pili, Yesu anakuja kukuamsha. Lakini ukimkataa Yesu Kristo hivi leo, si mbali na sasa. Yesu atakapokuwa anarejea, anakuja kukushindilia vizuri mchangani. Ya heri yule atakayekubali kuacha tabia hiyo. Sikiliza wapendwa, tusikubali kufanya mzaha. Tusikubali. Unajiita kwamba wewe ni Mkristo, lakini matendo yako hayaendani na Ukristo wako. Wewe ni Mkristo, wewe ndiye wa kwanza kuvunja familia za watu. Hayo mambo yakome. Mwambie jirani yako mambo hayo yakome.
Badala yake tumkaribishe Yesu ndani ya familia zetu, tumkaribishe Yesu ndani ya kanisa letu, tumkaribishe Yesu ndani ya biashara zetu, ndani ya shughuli zetu zote. Wacha Yesu azidi kutamalaki. Pendwa, tukifanya hivyo jina la Yesu litatukuzwa na shetani ataweza kushindwa. Ndio maana tuko katika viwanja hivi wapendwa, tukiwaletea habari njema, tuvue sare za shetani, tuvae sare za Yesu Kristo. Si mbali na sasa Yesu anarejea. Kanisa letu limejengwa katika msingi wa kuwafanya mataifa waweze kutoka kwa ulimwengu, lakini si wa Kristo tutoke ndani ya kanisa twende kwa walimwengu. Hiyo ndiyo mission statement ya kanisa la Kisabato. Tufanye mataifa waache ulimwengu waje kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo mission statement. Lakini leo hii yale ambayo yanafanyika ndani ya uso ulimwengu yanafanyika ndani ya kanisa. Ikichimbotore chimbotora gentoke. Tuache hayo mambo ya kizamani, tumsimike Yesu ndani ya familia zetu. Haleluya. Sijui kama tunapatana. Ndio kweli mchungu, itabidi umeupokea. Jinsi mtakavyoumeza mimi sitaki kujua, lakini huo ndio ukweli mchungu. Sikiliza wapendwa, tumeletwa katika kanisa la Yesu Kristo, tumewekwa katika hili kanisa la Yesu Kristo ili tuweze kuwavuta watu kwa tabia zetu, kwa vitendo vyetu, kwa mavazi vyetu, kwa ulaji wetu, watoke katika mambo ya ulimwengu waje wafanye mambo ambayo yanamhusu Yesu Kristo, si vinginevyo. Hiyo ndiyo mission statement ya kanisa letu. Hiyo ndiyo mission statement ambayo tunahubiri katika viwanja hivi. Watu wa Mathare na majirani wote waweze kupata hiyo injili, ili Yesu anapokuja ajitwalie watu walio safi, si watu wa kung'ang'ania. Yaani familia ikiwa ndilo kanisa la kwanza la Mwenyezi Mungu, familia iwe ni ya kwanza kusimika Yesu Kristo ndani ya nyumba. Turudishe ibada ndani ya familia zetu. Migogoro mikubwa ambayo inatokea ndani ya familia ni kwa sababu hatufanyi ibada ndani ya familia zetu. Niwaulize, niwaonyeshe, ni wangapi hapa kwa ukweli wa Mungu mnafanya ibada kama wanafamilia? Mzee akiwa anaongoza, mama akiwa msaidizi. Wangapi? Wangapi? Ni watu wa kuhesabika. Hao wengine hatufanyi ibada, na ilhali tunataka familia zetu ziwe na amani. Amani haitapatikana kwa mzaa, amani itapatikana pale ambapo tutasimika Yesu Kristo ndani ya familia zetu. Tukifanya hivyo, jina la Mungu litaweza kuinuliwa. Msomaji, kitabu cha Yohana Injili 17:14 na ile aya 15. Sikiliza. Mungu anataka kutuepusha na muovu shetani, lakini kuna watu bado wanavuta nyuma. Sikiliza, mapenzi ya Mungu ni kwamba tuweze kuepushwa na muovu shetani. Hayo ndiyo mapenzi yake, mapenzi yake. Utamsikia Yeremia akiandika kitabu cha Yeremia 29:11, maana anajua mambo nayowazia si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri. Lakini sisi kwa sababu tumevaa sare za Ibilisi, tunamwazia Kristo mabaya, tunawazia kanisa la Kristo mabaya, tunawazia washiriki wenza mabaya. Wapendwa, tuwache kuwaziana mabaya, tuwaziane mazuri na tumhubiri huyu Yesu ili anapokuja atupate tumevikwa mavazi ya Kikristo. Msomaji, nasema namna gani?
Mimi nimewapa neno lake,
Yesu ametupa neno lake
na ulimwengu umewachukia.
Sikiliza wapendwa, Yesu ametupa neno lake, lakini tatizo kubwa, tatizo ya changamoto za familia, nini kimetuchukua? Nini kimetuchukua wapendwa? Kinachotusumbua, tumekaribisha walimwengu ndani ya familia zetu. Kinachotusumbua, tumekaribisha mambo ya kishirikina ndani ya kanisa letu. Kinachotusumbua, tumekaribisha mambo yasiyofaa ndani ya majirani zetu. Hiyo ndio chanzo kikubwa. Tukiachana na hayo, tukalisha jina lake Yesu Kristo, hakika tutaenda mbinguni. Tusipoachana na hayo, hakuna mbingu tunaenda. Nasema namna gani msomaji?
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Kwa kuwa wale ambao wamevikwa sare za Kristo si walimwengu. Sikiliza, mimi na wewe, iwapo tutaacha hayo mambo yote, sisi tena si wa ulimwengu.
Kama mimi nisivyo wa ulimwengu,
Kama Kristo asivyo wa ulimwengu,
mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Sikiliza wapendwa, Kristo anapozungumza na Yesu na Mungu anasema kwamba haombi kwamba tutolewe ulimwenguni, lakini anaomba hili,
bali uwalinde na yule mwovu.
Anaomba kwamba tuweze kulindwa kutokana na yule mwovu. Sikiliza wapendwa, mawazo ambayo Mungu anatuwazia si mawazo mabaya. Jioni ya leo anatuwazia kwamba tuweze kupata ulindaji kuepukana na yule mwovu ambaye ni Ibilisi. Iwapo tu tutakubali kumkaribisha Kristo ndani ya familia zetu, iwapo tu tutaacha mambo ya kishirikina tukamleta Kristo ndani ya kanisa lake, jina lake litatukuzwa na atatuepusha na huyo muovu. Badala ya kuonekana waovu, tutaonekana wa Kristo. Yaani kwa muonekano tu utaonekana kwamba huyu ni mchungaji. Wakati fulani nikiwa kule Uganda, nilienda kupata barua yangu ya kuingia shule. Nilipofika pale nikiwa nimevaa, nikasikia bodaboda ananiambia, mchungaji, pasta tugende, pasta tugende. Ni kwa mavazi yangu niliyokuwa nimevaa. Leo hii hata mavazi yanayovaliwa kanisani si mavazi ya kawaida. Leo hii hata mavazi yanayovaliwa ndani ya familia zetu si mavazi ya kawaida. Napata mtoto wa kike, binti mzuri tu, amevaa nguo fupi, baba yake akiwa sitting room, akiinama kuokota kitu, kila kitu kinabaki nje. Na ili hali tunasema kwamba sisi ni Wakristo na tunaenda na wapi? Zayuni. Sisi ni Wakristo tunaenenda Zayuni. Sikiliza wapendwa, tuache hayo mambo, badala yake tukubali Kristo aweze kusimikwa ndani ya nini?
Maisha yetu.
Maisha yetu. Msomaji, malizia fungu.
Imetamatika.
Soma hadi ngapi?
16 inasema, wao si wa ulimwengu,
Aha. Wao si wa ulimwengu,
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama Kristo asivyo wa ulimwengu, hata sisi wote. Mwambie jirani yako, wewe si wa ulimwengu. Wewe si wa ulimwengu na usikaribishe ulimwengu ndani ya maisha yako. Sikiliza wapendwa, sisi si wa ulimwengu, sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Jioni ya leo wapendwa, nawatangazia kwamba wenyeji wetu huko mbinguni, tuvae sare za kimbingu twende mbinguni. Mambo ya kuvaa sare za shetani na tuko ndani ya kanisa, tuachane nayo. Malizia fungu msomaji.
Uwatakase kwa ile kweli,
Tutakaswe kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo
Wapendwa, wacha neno la Kristo liweze kututakasa.
Amen.
Badala ya kushinda kusumbua watu usiku, chukua muda wako soma neno la Mungu. Badala ya kushinda kusumbua watu kwa biashara zao, chukua muda wako soma Biblia. Wacha kushindana katika biashara. Badala ya kusumbua watu kuonea wivu, onea wivu neno la Mwenyezi Mungu, shindania neno la Mwenyezi Mungu. Hayo mambo mengine hayafai katika maisha ya Mkristo. Kinachohitajika tu ni kukua na neno la Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hilo neno utatakaswa. Kwa hilo neno utavikwa mavazi ya Yesu Kristo. Kwa hilo neno utavikwa mavazi ya haki. Isaya anasema katika Isaya 61 aya 10. Nasema namna gani msomaji? Isaya 61 aya 10. Sikiliza wapendwa, tunaishi katika nyakati sio rafiki. Kinachohitajika tuweze kukifanya ni kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu.
Ina maneno haya nitafurahi sana katika Bwana,
inasema, nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika
nafsi yangu itashangilia
katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu.
Sikiliza wapendwa, mimi na wewe tutafurahi wakati tutavikwa mavazi ya wokovu. Ni nani hapa atamani kuvikwa mavazi ya wokovu?
Ni nani asiyetamani kuvikwa? Ni nani asiyetaka mavazi ya wokovu ndani ya maisha yake? Ni wangapi hapa tunataka mavazi ya wokovu? Ni wangapi hapa tunatamani kuvikwa mavazi ya wokovu? Basi tukubali kuvua sare za shetani, tuvae sare za Mungu. Ndio wito jioni ya leo, huo ndio wito. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Warumi 12 aya ya kwanza. Warumi 12 aya ya kwanza. Sikiliza.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, sikiliza wapendwa, Kristo anatusihi, Kristo anatuomba, Kristo anatusihi na kutubembeleza akisema namna gani?
nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Aha. Sikiliza wapendwa, mili yetu iweze kuwa dhabihu iliyo hai, si dhabihu iliyokufa. Kristo anatusihi, Kristo anatubembeleza. Enokwingo togeyari, sijui kama hicho ndio kikule kizuri. Enokwingo togeyari bomore, tusware, tutore mibiri geito, gebe mibiri genkuruhururu. Hiyo ndiyo Kristo anayetuomba. Hatuombi kwamba tuzidi kufanya ufarakano, tuzidi kufanya mambo ya ushirikina ndani ya kanisa lake. Anatuomba tuweze kuvaa sare ambazo ni za Mungu, tuweze kuvua sare za Ibilisi. Hilo ndilo jukumu kubwa ambalo Mungu ametuachia sisi ambao tunaita kwamba ni Wakristo. Kitabu cha Korinto wa pili 6:14, msomaji. Lakini kabla hujasoma hicho, naomba usome kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4:9 hadi 10. Nafikiri ndilo fungu langu la mwisho.
Jitahidi kuja kwangu upesi,
Sikiliza wapendwa, Kristo anatuambia kwamba tujitahidi tuache mambo ya ulimwengu na twende kwake upesi.
maana Dema aliniacha
Maana Dema alimwacha nani? Aha, sikiliza wapendwa, ulimwengu utatufanya tuweze kumwacha huyu Mungu. Unaweza ukamwacha Mungu ukiwa ndani ya kanisa. Unaweza ukamwacha Mungu huku bado unajiita kwamba ni Mkristo. Lakini jioni ya leo Kristo anasema kwamba, anasema namna gani msomaji?
akiupenda ulimwengu huu wa sasa.
Naomba uweze kurudia fungu kutoka juu.
Jitahidi kuja kwangu upesi,
Sikiliza wapendwa, jioni ya leo Kristo anasema kwamba tujitahidi kwenda kwake upesi.
maana Dema aliniacha
Maana Dema aliweza kumwacha.
akiupenda ulimwengu huu wa sasa.
Sikiliza wapendwa, Dema aliweza kumwacha Kristo akiupenda ulimwengu wa sasa, ili hali Dema alikuwa anajiita kwamba ni wa Kristo. Leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao tunajiita kwamba sisi ni wa Kristo, lakini ndani ya nyoyo zetu hakika tumemwacha Kristo. Ndiyo maana utaona mambo ya ajabu ajabu. Aliye na ule ndege, yeye ni Mkristo, yumo kanisani, lakini kiukweli huyo mtu ana Mungu kweli? Ana Mungu kweli? Sikiliza, Yesu alilijua hilo. Ndiyo maana anatusihi jioni ya leo tukimbie twende kwake. Ijapokuwa Dema amemwacha, Dema wako wengi ndani ya kanisa, unaweza kuwa umemwacha Kristo, lakini unajiita kwamba wewe ni Mkristo. Sikiliza, nafasi bado imetolewa, tukimbie kwenda kwake. Jioni ya leo wapendwa, nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kwamba umefika wakati wa kuvua sare ya shetani, nivae sare ya Kristo unapopigana vita vya kiroho. Ikiwa uko na ombi kama la kwangu, naomba uweze kusimama. Ikiwa tu tamanio lako ni kwamba uweze kuvaa sare ya Mungu, uachane na sare ya Ibilisi, ikiwa una ombi kama la kwangu, ombi kama hilo, uweze kusimama. Jioni ya leo nataka niombe na mtu mwingine. Wewe unapojitazama umekuwa kero katika kanisa la Mwenyezi Mungu, umekuwa kero katika wanajamii, umekuwa kero katika familia, lakini jioni ya leo unatamani wache kuwa kero, umchague Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Usimwangalie mtu yeyote yule, usimwangalie jirani yako atasema nini. Kinachojalisha hapa ni kwamba unataka kuacha sare ya Ibilisi uvae sare ya Kristo. Iwapo kuna mtu wa aina hiyo ndani ya mkutano, naomba niweze kumuona.
Kuna mtu anaye ndani ya mkutano, unasema kwamba katika maisha yako yote wewe umekuwa kero, umesumbua wageni katika juma la maombi, umesumbua wageni wakati wa makambi, umemsumbua mchungaji, una huyo ndege. Naomba uweze kumwaibisha shetani mchana ungalipo. Usisubirie Kristo aje kukufunua. Ni afadhali umkane shetani jioni ya leo ili Yesu akupokee. Upo ndani ya mkutano. Usiogope mtu yeyote yule. Ni wito tu ambao Kristo ametumia niweze kunena. Hii injili si yangu. Sijakusudia kuhubiri ile hubiri. Hubiri langu lilikuwa tofauti sana. Sijui limetoka wapi hilo. Uko hapa ndani ya mkutano. Mwaibishe shetani mchana. Mwaibishe shetani mchana. Msomaji, nisomee kitabu cha Ezekieli 12 aya ya kwanza. Naomba uweze kusoma hicho kitabu. Sikiliza wapendwa, si kupenda kwako. Umekaa pale pasi na kujua. Umekuwa ukitumika pale pasi na kujua, lakini leo umejua unapigana vita ambavyo sivyo. Mwaibishe shetani. Mwaibishe shetani. Kuna mtu eneo ndani ya mkutano? Kuna mtu aina hiyo? Hayupo. Basi usisubirie mpaka kipindi Yesu atakufunua. Iwapo kama yuko, bado tuko pale kwa nyumba ya mchungaji. Njoo tuone mapema.
Ezekieli ni 12:1.
12:1 inasema,
neno la Bwana likanijia tena kusema,
neno la Mungu limekuja jioni ya leo katika sehemu ya Mathare.
Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba
Wewe unayepigana hizo vita, umehama kutoka nyumba ya Mungu, umeenda kwa nyumba iliyoasi.
Watu ambao wana macho ya kuona,
macho ya kuona maandiko, umeyafungia.
ila hawaoni, Wana masikio
Wana masikio ya kusikia, lakini umeweka nta ndani ya masikio yako.
ila hawasikii, Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Sikiliza wapendwa, nyumba hii unayoikalia imeasi. Aha. Soma.
3 inaendelea kusema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
3 inaendelea na kusema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
Usihame wakati wa usiku. Sasa ni saa uhame wakati wa mchana.
Mbele ya macho
Saa ya kuhama ni leo, uhame watu wakiona. Usisubirie giza likaja ukasema kwamba utahama. Subiria giza lije. Mimi sikujui, unajijua. Subiria giza lije. Wakati giza litakuwa linapambazuka, Kristo atakuanika. Usisubirie wakati huo Kristo atakapokuanika. Hama wakati ungalipo. Mungu na atubariki.
Amen.
Nipende kuomba na mtu mwingine. Uko pale bado hujapokea ubatizo wa kweli, unatamani uweze kuvikwa sare ya Kristo ukamtumikia Kristo katika kanisa lake kwa njia ya ubatizo. Iwapo uko pale, naomba uweze kuja mkono huu katika hapa mgeni alipo. Unatamani sana uweze kuvaa sare ya Mungu ukamtumikia huyu Mungu, lakini sare hiyo naomba uweze kuipata kwa njia ya ubatizo. Iwapo uko pale ndani ya mkutano, naomba uweze kusonga hapa mbele tuweze kuomba na wewe, pamoja na wale ambao wamekwisha jitoa hapo awali, naomba muweze kusonga hapa mbele. Usiangalie mtu, ni wito tu umekuja jioni ya leo uweze kumkubali Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo, na Yesu anasema kwamba atakuvisha vazi la haki. Iwapo uko ndani ya mkutano, naomba uweze kusonga mkono huu, pamoja na wale ambao wamekwisha jitoa na wale ambao wanakusudia kujitoa, naomba tuweze kusonga hapa. Songa tu mbele ukamwaibishe shetani. Shetani hana nafasi tena, maana Kristo anataka kuvika watu wake mavazi ya haki, sare ambazo ni za kivita, sare ambazo ni za kivita vya kiroho, si sare ya kupigana vita vya damu. Nafasi hiyo tena haipo. Nafasi iliyobaki ni kupigana vita vya kiroho, ili mimi na wewe tujiandae kwenda kumlaki mbinguni. Iwapo kuna mtu wa aina hiyo ndani ya mkutano, naomba aweze kusogea hapa. Waliokuja, Mungu na azidi kuwabariki. Kunaye aliyebaki ndani ya mkutano.
Huu ni wito wa kipekee, si wito wa kulazimishwa, si wito wa kulazimishwa. Ni wewe tu uweze kujikana ndani ya nafsi yako, umchague Yesu kwa njia ya ubatizo. Kunaye aliyebaki ndani ya mkutano? Kunaye? Kunaye? Waliobaki, wacha Mungu na wape afya njema, azidi kuwabariki ili tuzidi kuwepo katika viwanja hivi hata tutakapomaliza mkutano. Mungu awabariki. Nipende kuchukua nafasi kumkaribisha Mchungaji Asoya aweze kutufungia kwa ombi.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, jioni ya leo tunasema ni asante kwa sababu ya ujumbe wa neno lako Mathayo 28:18 hadi 20. Umetupa mamlaka na uwezo, na ndio sababu wapendwa husimama wakatoa neno lako sawia na vile ambavyo unawavuvia na kuwatia nguvu. Asante kutufundisha kwa viwanja hivi siku ya leo. Asante kwa kila mmoja aliyefika, wale waliotusikia kwa mbali, walioko katikati ya mkutano, walioko masokoni na barabarani. Baba, neema yako itutoshe. Furaha yetu ni kwa wapendwa hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Mungu wangu, tunazidi kuwakumbuka tunapoandaa kwa ajili ya batizo siku ya Sabato. Neema na Roho yako Mtakatifu pia azidi kuwakingia na kuwalinda. Asante kwa watumishi wako walionena, endelea kuwatumia. Tumesalia na kipindi kimoja cha kufunga siku ya leo. Muda utakapofika tukianza, utubarikie pia vile vile. Tukushukuru pia kwa sababu kwanza umetupa hali nzuri ya anga leo, sifa na utukufu zikurudie. Lakini Mungu pia umewezesha nguvu za umeme leo, hatujakuwa na usumbufu, ni kwa sababu kuna jumbe ambazo ungependa ziwafikie watu wako. Asante kwa wageni waliofika katika maeneo haya, vile vile wabarikiwe na Wakristo wote wa makanisa haya yote matatu na majirani na marafiki ambao wameungana kwa sababu ya kusapoti mkutano huu, wao pia wabarikiwe sana. Mapenzi yako yatimizwe, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu, amen. Akuja niwaongelesha hapa, mimi ndio nina habari yenu.